Mm.
Mimi naitwa Janet Ngasa, nakaa ni mwenyeji wa Vikawe, nakaa maeneo haya ya yes.
Ah, unakaa maeneo haya. Hongera sana. Maeneo yenu naona ni mazuri sana.
Ya, tumebarikiwa, tunaona upepo, minazi, yani safi kabisa.
Eh. Na mimi na enjoy aisee. Hongera sana.
Ya, asante.
Hongera sana. Naona mimi naitwa Twende Abiudi Kasembe.
Nawe pia unaitwa nani?
Mm.
Ah, unatokea wapi, unakaa wapi?
Mimi ni mwenyeji wa Vikawe, Bonde la Utukufu.
Tufahamiane. Ah. Basi wote wenyeji kama wewe Vikawe na mimi wa Vikawe.
Ah, wow, inapendeza.
Yes. Ya, nimefurahi kufahamu.
Aisee, vizuri kabisa.
Okay, yes.
Lakini pia nataka nikuulize kitu kimoja. Umewahi sikia hata habari za Yesu?
Ya, nishawahi kumsikia. Of course namjua pia.
Ah, mpaka kumsikia na kumjua.
Ya, yani nimemsikia afu namjua.
Hongera sana aisee.
Asante.
Nataka nijue kidogo unamfahamuje Yesu kwenye maisha yako au unamjuaje?
Ya, Mungu namjua kwenye maisha yangu. Sio kumsikia tu, nimemuona pia.
Okay. Unaweza kunielezea kidogo Yesu kwako ni kama nani kwenye maisha yako?
Ya. Yaani Yesu kwangu kwenye maisha yangu nimemweka kwenye nafasi kubwa sana kwenye maisha yangu.
Mm. Mm.
Kwa sababu amekuwa akiniongoza maisha yangu, amekuwa akinipigania kwenye shida, kwenye magonjwa, kwenye matatizo, nimekuwa nikimuona Mungu.
Mm.
Kwa hiyo Mungu ana nafasi kubwa sana kwenye maisha yangu.
Kwenye maisha yako.
Yes.
Kwa kama nani sasa Yesu huyo?
Kwa hiyo Yesu, yaani kwangu mimi ni kama mtawala maisha yangu.
Angalau nielewe kidogo na.
Anatawala maisha yangu, ananiongoza kwa kila kitu. Kwa hiyo nimempa nafasi kubwa sana Yesu kwenye maisha yangu.
Ah, kwa Yesu ndo mchungaji wako.
Yeah. Yaani namba moja kabisa kwenye maisha yangu.
Ndo anakuonyesha direction.
Kila kitu, nikiona kitu sielewi lazima nimshirikishe kwanza Mungu na ananionyesha kabisa, fanya hiki, fanya hiki, na nikishafanya naona kabisa mambo yanaenda vizuri.
Ah, hongera sana. Mm. Mm. Wewe mpaka kumfahamu Yesu, nani alikufanya mpaka kumfahamu Yesu? Hapo unajua kama umesikia basi kuna watu walisikia, ulisikia kwenye huduma fulani au sehemu fulani, mpaka ukasikia mpaka ukaamua kwamba Yesu awe kiongozi kwenye maisha yako.
Yeah, of course mimi sikuwa hivi nilivyo, nilikuwa katika maisha fulani ya dunia dunia sana, yani nilikuwa ni mtu wa starehe nyingi, lakini Mungu, si unajua Mungu akitaka kumwokoa mtu anatumia njia mbalimbali. Ilikuwa ni siku ya ushuhudiaji, vijana wakawa wanashuhudia kutoka katika kanisa la Gokim. Walipokuwa wanashuhudia na mimi nikabarikiwa sana, nikaona kabisa kuna kitu kimeniingia ndani ya moyo wangu. Yes.
Mm.
Nikaona kwa nini sibadilishe maisha ambayo naishi sasa hivi? Kwa nini nisimpokee Mungu ili abadilishe maisha yangu? Na ndipo nilipoamua kumkabidhi Yesu maisha yangu, kabadilisha maisha yangu, na ndo kama hivi sasa hivi nilivyo. Namshukuru sana Mungu, niko vizuri. Na pia ni mwana praise mzuri, ninaimba. Kwa Mungu ameniokoa, amenitoa mbali.
Mm.
Na ushuhuda sana.
Kwa mng'ao wote huo ni Yesu yani.
Ya, unavyoniona hivi nilivyo ni Mungu amefanya.
Sio mafuta hapo. Okay, hongera sana.
Ya, maana kitawala Mungu.
Kwa hiyo ndo namba moja.
Yaani kwangu yeye Yesu namba moja.
Bila yeye hufanyi chochote.
Ah, kuna kitu kama hicho.
Kweli?
Yeah, serious.
Au kuna mwingine pembeni?
No, hapana, hakuna zaidi ya Mungu.
Okay.
Yeah, yes.
Ase, vizuri kabisa, inapendeza.
Yeah, napenda sana Mungu.
Unaweza kutupa hata ushuhuda kidogo, ushuhuda mfupi kabisa, ili nijue kwamba Yesu na mimi ni muamini zaidi kitu ambacho ametenda kwenye maisha yangu, maisha yako dada yangu, tujue kidogo.
Yeah, kweli ya ushuhuda wangu ambao naweza nikashuhudia miujiza ambao Mungu amefanya kwenye maisha yangu.
Mm. Mm.
Mimi sikuwa hivi nilivyo kakaangu unavyoniona.
Ulikuwaje?
Yaani mimi sikuwa hivi kabisa, nilikuwa ni mtu wa tofauti kabisa.
Mm.
Lakini sasa Mungu kanibadilisha, kaniheshimisha. Yaani hata mtaani kwa wanajua mimi ni mtu aina gani.
Yeah.
Yaani kuwa ni mtu yani wa ovyo, yani bangi napiga, pombe napiga, yani kuwa ni mtu wa ajabu kabisa.
Wow.
Yaani ukienda kwenye vilabu jina langu lipo. Yaani nilikuwa ni mtu ambaye starehe zote unazozijua za duniani mimi nimefanya.
Mm. Umezifanya.
Nimezifanya zote. Kwa hiyo nilikuwa naona kabisa maisha yangu yanaenda kupotea, yanaenda kuangamia.
Wacha.
Lakini sasa namshukuru Mungu kwa sababu ameniokoa, amenitoa huko. Na pia nawaombea hata wale wengine ambao wenzangu bado wako katika mambo hayo, Mungu afanyaje? Awaokoe. Yes, yeah, namshukuru sana Mungu ameniokoa, nina ushuhuda, yani nina ushuhuda sana.
Mm, okay, sasa.
Lakini kufika hapa nilipo ni Mungu amefanya. Kwa
Kwa watu unawakaribisha wapi sasa? Watakukuta wapi? Hiyo huduma umeipata wapi? Ili na wengine wanapokuangalia wajue kwamba sehemu fulani kuna msaada kabisa.
Yeah, yes, huduma hii nimeipata katika kanisa la Gokim International Ministry chini ya mchungaji Pastor Victor Ishengoma, ndo niko pale, ndo mchungaji ambaye amenikuza kiroho, amenikua mpaka hapa nilipo, amenikuza, nipo katika maadili, namjua sana Mungu, najua wokovu. Yaani kila kitu amenifundisha. Kwa kweli huyo ni mzazi wangu wa kiroho. Kwa hiyo nawakaribisha sana watu, nakaribisha sana watu wote.
Okay.
Yaani kama una shida mbalimbali ukifika pale amini ya kwamba shida zako zimeisha.
Kwisha.
Kama una magonjwa jua yani hapa ni basi tena.
Mm. Okay.
Yaani kama umekuja hauna furaha jua hapa furaha utapata yote. Yaani full vibe utaondoka una furaha zote.
Sawa.
Yaani kwa hiyo nawakaribisha sana sana sana. Mungu anaweza kukubadilisha kutoka hivyo ulivyo akakuweka katika nafasi nyingine.
Sasa.
Akakuheshimisha, yani hata mataifa yani wakajua hivi ndo fulani, hivi ndo yeye kweli sasa hivi, mbona yuko vile? Lakini Mungu anaweza kubadilisha mtu muonekano wako tu.
Akaubadilisha na maisha yako.
I say, nimefurahi sana leo kukutana na Sister Janet.
Yeah. Yeah, nimefurahi pia na kukaribisha tena kesho kama nilivyosema ibadani, walika hata wenzio, marafiki, ndugu zako. Nitafurahi sana kuona pale.
Kesho nakuja na watu.
Serious.
I say, kwa badiliko hilo ambalo nimeliona.
Basi nitafurahi sana.
Asante sana. Basi safari njema.
Aya, basi mchana mwema.
Asante.
Aya.
Ya, bado tupo mtaani tunaendelea kukutana na vijana mbalimbali kuwauliza habari za Yesu Kristo, ni namna gani wanaweza kumfahamu Yesu kwenye maisha yao. Lakini pia nadhani kuna kijana mmoja hapa nimemuona, nataka nikamuuliza habari za Yesu Kristo. Uendelea kunifuatilia ambao unanifuatilia, tupo pamoja. Oh, vipi ndugu yangu?
Salama kaka.
Fresh kabisa.
Vipi, mbona kamera?
Ah, ni jambo la kawaida tu, wewe hamna shida, kuwa na amani.
Ah, sawa.
Kwa sababu ni kitu kizuri. Ndugu yangu, naweza kufahamu hata kwa jina kidogo, unaitwa nani?
Naitwa Deostedi Yeremia.
Nani?
Deostedi Yeremia.
Yeremia.
Ndio.
Mkazi wa wapi ndugu yangu?
Ah, mimi huku ni mgeni kidogo lakini sio sana. Ila nipo Vikawe hapa ndio.
Sio sana kwa Vikawe, sehemu gani hiyo?
Napatikana Vikawe Bondeni.
Vikabondeni.
Ndio.
Ah, okay sasa. Mimi kwa jina naitwa Twende Abiudi Kasembe, ni mkazi wa Vikawe, Bonde la Utukufu. Lakini pia nataka nikuulize kitu kimoja. Umewahi sikia hata habari za Yesu Kristo au unamfahamu Yesu Kristo kwa nani kwenye maisha yako?
Ya, kaka, Yesu namfahamu, yeye ni mwokozi wa maisha yangu.
Yes. Kwa hiyo unamfahamu kama nani sasa kwenye
Mimi namfahamu kama mwokozi wa maisha yangu.
sasa unaweza kunipa hata ushuhuda kidogo vitu ambavyo amefanya Yesu kwenye maisha yako? Yaani short.
Sawa sawa. Ya, kwa sababu nilikotoka ni tofauti na sasa hivi. Ameiokoa familia yangu, ilikuwa kwenye shida na taabu, lakini yeye ameiokoa, ameinua. Sasa hivi tunamjua Yesu kwamba ni mtetezi wa maisha yetu kama familia.
Kwa kiufupi Yesu kwenye maisha yako ni mtetezi.
Ndio.
Ah, okay. Habari hizo za Yesu Kristo umezisikia kupitia nani au kwenye huduma kanisa gani ambalo?
Kwenye huduma kipindi hicho wakati mama yangu alikuwa anapitia changamoto hizo, alikuwa bado hajaokoka, lakini alipookoka tu ndipo akapokea uzima wa milele. Na yeye alipookoka na mimi pia nikaukuta huo uzima bado anao, kwa nikaendelea nao. Ya, mpaka hapa nimekuja Vikawe, nahitaji kanisa la kusali na yenye ambayo inatangaza habari njema za Mungu.
Wow. Sasa.
Na sasa hivi manabii ni wengi, wapo wengi sana. Watu wanaenda sehemu ile ambao wanatabiriwa mambo, lakini sasa sio wa kweli. Mimi ninahitaji nimjue Yesu, nijue ile kweli.
Asante sana ndugu yangu. Karibu kanisani kwetu kwa sababu wewe umesema hujui uende wapi mpaka sasa hivi. Tupo kwenye huduma ya Ufalme wa Mungu kwa mataifa yote, God's Kingdom International Ministry, Bonde la Utukufu Vikawe. Unaweza kutembelea hata kesho.
Oh, sasa nafikaje hapo kaka? Nafikaje hapo?
Hapo asubuhi kwanza, kwa mfano pale Vikawe Bondeni, asubuhi saa 2 gari itapita hapo. Kwa mimi na wewe tutawasiliana tu, unaweza kunipa namba ya simu hapa, tutawasiliana, mambo yatakuwa vizuri. Nawaambia na wengine, pale Bonde la Utukufu tutakutana na mchungaji mzuri ambaye ameitwa kabisa, anafundisha neno la Mungu ambayo ndio amesema kweli. Sasa pale kuna kweli. Alafu ishara, ajabu na miujiza vipo ndani ya kweli. Kwa karibu sana ndugu yangu.
Asante.
Ngoja nisikucheleweshe sana, nikuache.
Asante sana.
Wasalimia hata huko ambako naenda.
Asante sana.
Nadhani milima ikutani, wanadamu wanaendelea kukutana. Kwa one day tutakutana tena.
Ndio, ndio. Asante sana.
Asante.
Asante.
Fuatilia, bado tupo kitaa, tunaenda kukutana na vijana wengine kama sisi. Asante sana.